Dola 2,000. We, pesa nyingi. Baba anajua kujali huyo jamani. Na ndo maana mimi linapokuja swala la kukushauri umuache uwaga unielewi. Nitakuelewaje na ndo analisha familia usiku na mchana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Habari shemeji, mimi Asma, naumwa mgongo, nasumbuliwa na kichwa pia. Shemeji, nina shida, nilikupigia jana ukupokea. Najua upo bize na majukumu ya kazi, na nilijaribu kumuomba Lidi aongee na wewe, lakini naye pia sijapata mrejesho kutoka kwake. Shemeji, tafadhali, nilikuwa na kuomba, nina shida ya shilingi milioni 1 shemeji yangu, nisaidie, nina dhiki sana, nimebanwa hapa nilipo, nadaiwa kodi na pia nadaiwa mikopo ya huku mitaani ya kina mama maarufu kama kausha damu. Nilikuwa naomba unisaidie milioni 1 tu shemeji yangu, na Mungu atakubariki. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yetu, wewe ndio tunakutegemea, yaani umekuwa kama msaada ambaye umeletwa na Mungu kwenye maisha yetu, na hakika hata viumbe vyako tunaishi navyo kwa upendo sana, tukijali na kukumbuka fadhila zako. Namba yangu ni hii shemeji, nisaidie, ila kama ikihitaji CRDB ukatuma na akaunti. Ulituma akaunti, alikuthibitisha kwamba anakutumia hela? Kumbe nyinyi inaowatoa leo hela. Kumbe brother inao kwa natoa hela, tamaa ya hela. Hela ndio inakutoa roho. Sawa, umeandika message yako ndefu na ukatuma na account number, then jamaa akajibu okay, I will fix it. O, alikutumia hiyo pesa? Hey there, I'm busy. I will check you when I'm out. Ukamwambia nilikuwa nataka nikujulishe kwamba nimepata matatizo na niliona Lydia amenipigia sijampata. Naomba umjulishe kwamba sasa hivi nipo hewani. Okay. I will tell her. Yaani dada alikuwa anatuma message ndefu ndefu, alafu jamaa anazijibu kawaida sana. Anazijibu yani kwa kifupi kabisa. Kwa kifupi kabisa. Sikia brother. Ukweli hapa tushaujua. Machozi unayolia ni ya uchungu kwa sababu ukweli umeujua na ukweli waga ni uchungu, mchungu. Ila ndo unaishi maisha yetu yote. Ila ungekuwa unaendelea kudanganywa hivyo, uongo ungekuwa mtamu, lakini uongo ule ule maisha yake ni mafupi. Sijui umeelewa brother?
Kweli kabisa.
Na shika simu yako. Uzuri kila kitu tumeshaona, uthibitisho wote tumeshapata. Shika simu yako. Sawa. Huyu dada kuja tu hapa alihitaji 200,000 na amepatiwa 200,000. Kwa hiyo maana yake hii biashara kwake wala sio ya hasara. Mpigie shemeji tujue amefikia wapi. Mpigie shemeji maana ndo aliyebaki hapa kufika. Tujue amefikia wapi. Bana mtazamaji, brother anampigia mke wake Mama Jackson afike hapa. Ukweli wote umeshakuwa wazi kwa 50% za shoga yake. Hivyo tunasubiri afike ili tupate 100%. Mpigie tu brother. Naomba mweke loudspeaker tafadhali.
Mke wangu. Ambie.
Nishafika.
Ushafika?
Eh, nishafika. Umeniambia si hapa Sinza, eh? Umeniambia Sehemu gani hiyo?
Sinza kwa Remi hapo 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 alipokushusha upande huo huo, angalia hicho kibarabara kinaingia mkono kwa kushoto.
Ah,
Ukisogea sogea mbele nyumba kama mbili tatu hivi utauona mnara.
Aya, sawa mume wangu, nimekuelewa.
Alafu kuna nyumba nyeupe na geti jeusi namba 28.
Ah, sawa.
Alafu unaingia hapo.
Ni geti? Aya, sawa mume wangu, nimekuelewa.
Ah, sawa.
Bwana mtazamaji, huyo ni shemeji yetu anakuja, yupo hapo nje. Ehe. Brother, naomba mchukue hapo. Naomba mchukue. Mchukue yani hapo nje. Maanake itakuwa anakaribia. Sasa sikia dada, naomba uingie chumba kile pale. Natamani ushemeji asikukute kwanza. Umenielewa? Kwa hiyo naomba uingie chumba kile pale. Brother, naomba umuingize kwanza huyu chumba hiko, alafu ndo uende ukamchukue. Naomba uingie chumba kile. Alafu brother, ingia naye hapo ndani, kuwa naye kwa usalama wake. Kuwa naye hapo ndani, ingia naye hapo ndani. Naomba uingie chumba hiko hapo tafadhali. Sawa. Ndio mfuate, ameshafika. Itakuwa sasa hivi anakaribia hapo nje, mfuate. Sasa sikia. Huyu sijataka amkute.
Ndio.
Nataka atukute kwanza mimi na wewe. Alafu akishafika wewe fanya kama unamuoji. Kwanza msimulie situation yote ambayo ulipitia siku hiyo na shoga yake, mpaka shoga yake akakutamkia maneno mabaya ya kwamba wewe sijui ni mwanaume kivuli 1 2 3 bla bla bla. Msimulie hiyo situation ya pale kuanzia klabu tu hadi lodge. Nataka umsimulie vizuri, alafu baada ya hapo umuoji maswali. Umenipata?
Sawa.
Umenipata kaka?
Sawa, nakuelewa.
Tumuoji maswali tuone je, kuna chochote atakisema. Then tukiona kama sasa anataka kuleta uongo ndo tutamtoa. Kwa hiyo kule nimempeleka na maana yangu, sitaki amkute hapa. Umenielewa brother?
Sawa, sawa, sawa.
Sawa. Yaani sasa futa futa machozi, futa. Futa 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 futa. Asikukute unalia sasa, futa machozi kaka. Futa futa futa. Bipa, yani kwa kawaida. Futa futa. Futa. Huku huku futa fresh huku. Bado macho yani mekundu fulani hivi. Hapa fresh. Hapo fresh. Ingia tu, ingia. Ingia. Karibu mama Kijacho.
Asante.
Karibu kae. Tupo kwenye kipindi, naona unashangaa.
Hamna, ghafla ghafla.
Ghafla ghafla.
Karibu mke wangu.
Habari?
Salama.
Mimi unanijua?
Hapana.
Hujawahi kuniona kabisa?
Hapana.
Kumbe mimi bado natakiwa nijitafute. Brother hapo unamfahamu?
Ndiyo namfahamu.
Sawa, ni nani yako?
Mume wangu.
Sawa. Na nashukuru umekuja na vibe, na kwa sababu brother alikuelekeza tayari kwamba kuna surprise yako, si ndio?
Sawa.
Sawa, naona ujauzito wetu una muda gani?
Una miezi 5.
Hongera sana.
Asante.
Lakini mbona kama tumbo linaonekana la kawaida, yani sio kubwa sana?
Siri hapa huwa mlioni.
Haya, kweli kubwa kweli. Hongera bwana. Sawa. Brother alinitafuta na mimi naitwa ni Ivan 17, King of Relationship Content East Africa. Na nilikuwa nazungumza na brother hapa, kuna baadhi ya vitu alikuwa anataka kuelezea ambavyo wewe huvijui kuhusiana na mahusiano yenu na familia yenu. Kwa hiyo hiyo ndio surprise ambayo ameiandaa. Sasa labda utuambie kama upo tayari kuisikia au la.
Mimi nipo tayari.
Karibu brother.
Unajua mke wangu,
Niambie mume wangu.
najua mimi na wewe tunapendana sana. Najua unanipenda na mimi nakupenda, unaniheshimu na mimi nakuheshimu pia. Lakini wakati umesafiri hapa kuna kitu kidogo kilitokea hapa katikati, unajua. Na mimi kwa hekima tu sikutaka nikuambie labda nyumbani tukiwa wawili na nini, nikaona nitafute watu ambao wanaweza wakaweka suluhu kwenye hili. Ndio maana nikaamua kuja huku. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa sababu nimefanya kitu pasipo kukushirikisha.
Hamna shida mume wangu, niambie.
Unajua ile siku ya mkesha wa mwaka mpya, shoga yako Asma alikuja nyumbani na akaniomba, nafikiri wewe mwenyewe shahidi, tulikupigia hadi video call.
Ndiyo. Tuliongea.
Lakini baada ya pale kuna vitu vilitokea kama sintofahamu hivi. Kwa hiyo ilifika wakati tukawa tuelewani, kama unavyomjua shoga yako ni mtu wa pombe pombe sana, lakini katikati ya mazungumzo kuna vitu aliviongea ambavyo mimi vilinitatiza.
Vitu gani?
Yaani muweke wazi hizo sitomfahamu zipi. Yaani weka wazi kila kitu brother. Masuala ya loji nini anajua huyu? Unajua kama walienda loji?
Hapana, mimi sijui.
Mweke wazi kila kitu brother, afu ndo tuende huko.
Basi mimi shoga yako tulivyokuwa pale klabu alilewa sana, akaniomba bana nimpeleke nyumbani.
Asma huyu?
Asma. Nikamwambia sawa, lakini cha ajabu tumeshuka tumefika chini akabadilisha maamuzi, akaniambia bana nyumbani mimi siwezi kufika, kwa hiyo nilikuwa naomba unipeleke lodge. Umeona? Kwa hiyo sikutaka kubishana naye kutokana na yeye alikuwa amelewa sana, kwa hiyo ikabidi tu mimi nimpeleke lodge.
Kwa hiyo mkaenda wote.
Tukaenda lodge sababu najua niko na shemeji yangu. Nimefika lodge tukalipia tukaingia. Nataka nimuage sasa, nimuache apumzike, mimi niende nyumbani. Akaning'ang'ania. Kwanza akanishika. Kwa hiyo Ananishika, akaa ananiforce, yani akaa ananitaka mimi sasa tufanye nani?
Akaa anakushika kabisa. Kimapenzi.
Mapenzi. Ila mimi kwa kuwa nakupenda mke wangu nilishindwa, yani nilishindwa kwa nikajizuia, nasema kwa kuwa nampenda mke wangu na mheshimu, siwezi kumsaliti. Nikakomaa katika hilo, kwa kweli kwenye ule mtego niliutoka. Sasa wakati natoka huku nyuma akawa ameongea maneno mengi sana.
Maneno gani hayo?
Ameongea maneno mengi sana ya kashfa, maneno mengi ya kunitukana na kunidhihaki. Kanidhalilisha sana, yaani kiasi cha kwamba hata angekuwa ni mwanaume mwingine hana uvumilivu angemfanya kitu kibaya. Lakini mbaya zaidi, katikati ya yale maongezi, kitu alichokuja kukiongea ndio kilinifanya mimi mpaka leo niko hapa.
Kitu gani hicho?
Unajua aliongea kwamba mimi ni mwanaume kimvuli ambaye mpaka familia yangu, mwanangu, hadi ujauzito wako wewe mimi sihusiki nao.
Ndo yani sijakuelewa, kwambia ni mwanaume kivuli kivipi yani? Sijakuelewa hapo.
Yani maana yake ni hivi kwamba Jackson pamoja na ujauzito uliokuwa nao wewe sio wa kwangu mimi.
Mume wangu, na maana uniamini mimi? Nimekaa na wewe miaka mingapi?
Nimeishi nawe kwa muda mrefu, ndio sikatai, lakini sasa hebu na wewe leo nithibitishie, je, kweli Jackson ni mwanangu?
Mume wangu, uniamini mimi mke wako? Mtoto huyu ni wa kwetu wote. Inakuwaje leo unataka kuniambia kwa aliyekuambia haya maneno ni Asma, si ndio?
Asma si ni shoga yako?
Ndiyo, ni shoga yangu.
Naye kakiri kila kitu.
Hivi anadirikini kukuambia maneno kama haya? Anataka kunichonganisha ndoa yangu ili nini?
Unajua, bora ningesikia hata kwa mtu mwingine baki, lakini ni Asma, ni mtu wako wa karibu. Mara nyingi mnafanya vitu vingi ukiwa wewe na yeye, siri zako siri zake, wewe unazijua madhaifu yake madhaifu yako, na akasema kila kitu mke wangu, kwa nini nithibitishie tu mimi nijue.
Mume wangu kabisa, unaniambia Asma alikuwa amekwambia kabisa mtoto sio wa kwako, si ndio?
Ndiyo.
Na alikuwa anakutaka kimapenzi, si ndio?
Ndiyo kabisa, yani sio mtoto tu, hadi ujauzito, hadi hiyo mimba kasema sio mimba yangu mimi.
So Mi naomba nimpigie, naomba nimpigie, sitaweza, sitaweza mimi.
Hadi safari yako hii ya kwenda Marekani kasema yani ulikuwa ni mpango wewe utoke nao bwana wako uende naye Marekani.
Ndio.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.